Sasa this time round hata sikuwa nataka mnipatanishe, ni Patias. You are speaking to Patias. Hata sikuwa naacha mnipatanishe, lakini nilikuwa nataka tu niulize watu wa Radio Jambo wanisaidie kwa mawaidha mbili tatu. Sasa niko na mke wangu alikuwa ananiplay na pastor. Nilishuku tu ananiplay kwa sababu vitu wenye hata nilikuwa naona ni miondoko miondoko tu. One leke miondoko. Tu imagine Kiti day one alikuja kwangu akaniambia ati nimtafutie Biblia.
Mhm.
Yesi ni mtu anapenda sana kwenda kanisa. Na nikashukuru Mungu kabisa na nikasema lazima nimutolee kitu moja. Lakini Kiti, si unaelewa tu maisha ya saa hii, hata affordable housing siwezi toboa. So ilibidi nimemtafutia kale ka New Testament katoko. Kale ka pocket friendly kale. Imagine hata wiki haikuisha Kiti, akakuja nyumbani. Mimi nakuanga na bad news ever, lakini alikuja nyumbani na good news Bible mpaka nikashtuka, nikasema ni sawa. Nilikuwa nimeanza kusense kitoko kitoko Kiti.
Mhm.
Siku moja nikaangukia simu yake, nilikuwa nataka nitume pesa mahali, kwa sababu nilikuwa nimempatia pesa, so nilikuwa nataka nitume. Sasa wakati aliingia kwa bafu, nikasema ah, wacha ni take this chance nitume hizo pesa. Mimi kuenda nikashtukia kumbe imeingia WhatsApp immediately. Pale kwa WhatsApp kumbe yeye na mchungaji wake naona wanatumiana emojis. Wamekuwa wachanja siku hizi. Nimeona pasi amerusha emoji ya moto. Fire. Ni kama alikuwa anamwambia fire baby. Lakini nikarelax. Nikaona yeye amesmile. Kitoko kitoko pasi akarusha cucumber. Nikaona yeye amerudisha apple. Ah! Kiti nikashindwa, kwani hapa kunaendaje? Lakini nikasema no worries. No worries in Africa.
Surely. Eh?
Nikarelax. Sasa Kiti, kitu yenye iliniudhi kabisa, na naomba wana Radio Jambo wale ambao wananisikia, tafadhali munisaidie kutatua, kwa sababu alileta pasta kwangu ati wamekuja ushirika. Wakati pasta ametuhubiria vizuri kweli, tukapata neno na tukaenjoy, lakini mahali pasta alianza kuomba akasahau. Imagine pasta mpaka anasema ati Mungu Baba bariki mwenye nyumba, papa mwenye nyumba. Hata mimi mwenyewe kweli niliridhika, nikajua ah, huyu pasta ananitambua. Shida ni wakati alisema na pepo. Kiti mi kuangalia kwangu mi sioni mtoto, pepo ako wapi? Akiwa na Radio Jambo munisaidie round hii, munisaidie tu, sio lazima munipatanishe.